Mathayo sura ya 7 na mstari wa 7. Biblia inasema katika Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hayo ndiyo maandiko yetu ya kwanza. Na maandiko yetu ya pili, Marko sura ya 14. Marko sura ya 14 mstari wa 32 hadi mstari wa 41. Marko sura ya 14 mstari wa 32 hadi mstari wa 41. Maandiko yanasema mstari wa 32, Marko 14 hadi mstari wa 41. Kisha wakaja mpaka bustani iitwayo Gethsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa muda niombapo. Ketini hapa muda niombapo. Akamtwaa Petro na Yakobo na Yohana pamoja naye, akaanza kufadhaika sana na kuhangaika. Akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akiomba ya kuwa ikiwezekana saa hiyo imwepuke. Akasema, Aba, Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Akaja akawakuta wamelala usingizi, akamwambia Petro, Je, Simoni, umelala? Hukuweza kukesha saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, ila mwili ni dhaifu.
Akaenda zake tena akaomba akisema neno lilo hilo. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito, wala hawakujua la kumjibu. Akaja mara ya tatu akawaambia, laleni sasa mpumzike, yatosha, saa imekuja, na tazama, mwana wa Adamu anatiwa mikononi mwao wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mengi yanasemwa katika maandiko haya ambayo ni muhimu kuyaangalia. Darasa letu leo la maombi, mwili adui wa muombaji. Mwili adui wa muombaji, ndio darasa letu leo. Moja kati ya jambo muhimu sana linalohusiana na maombi, maombi humwepusha mtu na majaribu. Ombeni msije mkaingia majaribuni. Maombi huwaepusha watu wanaoomba na majaribu. Maana yake watu pia wasipoomba kinatokea kinyume chake, wanaingia majaribuni katika mambo mengi, wanajaribiwa katika mambo mengi. Maombi huwa na upinzani mwingi sana. Maombi huwa na upinzani mwingi sana. Yana upinzani mwingi sana maombi. Kwa nini yana upinzani mwingi sana maombi? Kwa sababu mojawapo, maombi huwaepusha wanaoomba kujaribiwa. Na ndilo jambo shetani analipenda sana kulifanya kwenye maisha ya watu wa Mungu, kuwajaribu, kuwatia majaribuni. Lakini jambo la pili, maombi yana nafasi ya kwanza kwa mtu aliyeokoka. Maombi yana nafasi ya kwanza kwa mtu aliyeokoka. Kwa nini yana nafasi ya kwanza kwa mtu aliyeokoka? Kwa sababu mtu aliyeokolewa ameamrishwa na Yesu Kristo kumuomba Mungu siku zote. Luka 18:1-2. Imetupasa kumuomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Kwa hiyo maombi yana nafasi ya kwanza kwa mtu aliyeokoka, kwa sababu mtu aliyeokolewa ameamriwa kuwa na maombi siku zote. Jambo la tatu, maombi ni kiini cha maisha yetu mapya. Ndiyo kiini cha maisha yetu mapya. Naposema maisha mapya, naongelea maisha ya wokovu. Kiini cha maisha yetu mapya. Ushindi hupatikana kwa muombaji, ama ushindi hupatikana kwa waombaji wasiokata tamaa daima. Ushindi hupatikana kwa waombaji wasiokata tamaa daima. Ukiwa mwombaji unataka ushindi, lazima usiwe wa kukata tamaa. Na hiyo ni Luka 18:1-8. Ukiwa mwombaji usiwe na tabia ya wepesi ya kukatishwa tamaa, kwa sababu ushindi unapatikana kwa waombaji wasiokata tamaa. Maombi ni mahali ambapo shetani anatupa mishale yake mingi. Maombi ni mahali ambapo shetani anatupa mishale yake mingi. Ndiyo maana wakati wote maombi yamekuwa na ugumu mkubwa. Yawe maombi ya kufunga yana ugumu zaidi. Yawe tu maombi ya bila kufunga, mtu tu kupata muda wake wa kumwomba Mungu, kuna ugumu pia zaidi. Yawe maombi ya kula tu kwa ajili ya chakula, kuna ugumu. Ukuta watu wengi wanakula bila hata kumwomba Mungu. Kwa nini? Kwa nini shetani anatupa mishale yake mingi kwenye eneo la maombi? Kwa sababu shetani anajua kuliko mwanadamu jinsi ambayo maombi yalivyo na faida kubwa kwetu na kwa watu wengine. Nitarudia tena, kwa nini shetani anatupa mishale yake mingi sana kwenye eneo la maombi? Kwa sababu shetani anajua kuliko mwanadamu jinsi ambavyo maombi yalivyo na faida kubwa kwetu na kwa watu wengine pia. Shetani anajua maombi yanavyoweza kuleta matokeo. Shetani anajua maombi yanavyoweza kubadilisha maisha ya watu. Shetani anajua maombi jinsi yanavyoweza kumleta mtu karibu na Mungu. Shetani anajua maombi jinsi yanavyoweza kumfanya mtu akasikia sauti ya Mungu kwenye maisha yake. Ndiyo maana shetani anawashambulia sana watu wanapoomba. Kwa nini? Hataki watu wapate ushindi kwenye maombi. Na saa nyingine kukosa kufunga na kuomba, adui ambaye ni shetani anakuwa na nguvu sana kwetu, na Ukristo bandia unachukua nafasi mahali pa Ukristo halisi. Kukosa kufunga na kuomba, adui shetani anakuwa na nguvu sana kwetu. Kwa hiyo tunapokosa kupata muda wa kufunga na kuomba, adui wetu shetani anakuwa na nguvu sana kwetu, na hatimaye anafanya Ukristo bandia unachukua nafasi mahali pa Ukristo halisi. Narudia maneno haya. Tunapokosa kufanya ama kufunga na kuomba, adui wetu shetani anakuwa na nguvu sana kwetu, na anafanya Ukristo bandia unachukua nafasi mahali pa Ukristo halisi. Kwa nini? Shetani akifanikisha kuyadhoofisha maisha yetu ya maombi, Anafanikiwa kuyaiba maisha yetu katika Mungu. Shetani akifanikiwa kuyadhoofisha maisha yetu ya maombi, akafanikiwa kuyadhoofisha maisha yetu ya maombi, shetani anakuwa amefanikiwa kuyaiba maisha yetu katika Mungu. Na shetani kama anayaiba maisha yetu katika Mungu, huwezi kutegemea tutakuwa Wakristo halisi. Huwezi kutegemea tutakuwa Wakristo wa kweli. Yakiibiwa maisha yetu katika Mungu, moja kwa moja maisha yetu yatakuwa yamedhoofishwa, kwa sababu wizi huu anaofanya shetani hauna maumivu, ni wizi wa kimya kimya, lakini wizi huo ni hatari mno. Akikuibia shetani muda wako wa maombi katika Mungu, akikuibia shetani maisha yako katika Mungu, upati maumivu yoyote katika mwili mahali. Kwa nje utaonekana tu uko sawa, lakini katika ulimwengu wa roho kuna madhara ya kutisha sana yataambatana na wewe uliyeibiwa maisha yako katika Mungu. Ndio maana unaona watu anatoka shida moja anaenda shida nyingine, anatoka shida nyingine anaenda shida nyingine, na kadri shida zinavyokuja, inayokuja ni mbaya kuliko aliyotoka, inayokuja ni mbaya kuliko aliyotoka, inayokuja ni mbaya zaidi kuliko aliyotoka. Haya mambo yanatokea shetani anapofanikiwa kuyaiba maisha yetu katika Mungu. Yanafanikiwa haya mambo shetani anapodhoofisha maisha yetu ya maombi. Ndiyo sasa anafanya anavyoweza dhidi ya maisha yako. Tatizo baada ya tatizo, changamoto baada ya changamoto, mkwamo baada ya mkwamo, kushindwa baada ya kushindwa. Kunakuwa na series za kushindwa, kunakuwa na series za changamoto. Kwa nini? Ameiba, amedhoofisha maisha ya mtu ya maombi.
Saa nyingine anatumia mwili huu tuko nao. Tunapotaka kumkaribia Mungu kwa maombi, utu wa kale ndani mwetu unachukia sana, unaleta kelele nyingi. Tunapotaka kumkaribia Mungu kwa maombi, mwili, utu wa kale ndani mwetu unachukia sana. Katika Warumi sura ya 8 mstari wa 7 hadi mstari wa 8. Warumi 8 mstari wa 7 hadi mstari wa 8. Maandiko yanasema hivi: kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Maandiko yanasema mstari wa 7, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Mwili huo. Kunakuwa na usumbufu mwingi kwenye mafungo ya maombi, na masumbufu mengi yanatokana na mwili. Kwa shetani anatumia sana mwili kuzoofisha maisha yetu ya maombi, na akifanikiwa namna hiyo, anafanikiwa kuyaiba maisha yetu katika Mungu. Katika maandiko tulikosoma katika Marko 14 mstari wa 32, ukianza ule wa 37, Yesu Kristo akaja kwao akawakuta wamelala usingizi. Wako kwenye eneo la maombi, lakini wamefanya nini? Wamelala. Alafu kuna hatari ambayo wamepewa taarifa inayomkabili mwalimu wao kwamba itatokea wakati wowote kuanzia wakati huo, na ndiyo maana mwalimu amewakusanya wanafunzi wake aende nao kupata muda wa kumwomba Mungu. Lakini wanafunzi wamefanya nini?
Wamelala. Mwili ukipata nafasi kwenye maisha ya Mkristo, hata kuwe na hatari kiasi gani inayomkabili huyo Mkristo, hawezi kuchukua hatua yoyote ya kuomba. Hawezi. Wanafunzi hawakuweza kuchukua hatua yoyote. Yesu akaja akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, Simioni, umelala? Yaani anashangaa, umelala? Ah. Na yote niliyowaelezea yanayotukabili, wewe umelala. Hukuweza kukesha saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Marko 14:37. Kesheni muombe. Shetani anachukia waombaji kwa sababu wanajiepusha na majaribu, wanaepuka kujaribiwa. Yesu akafikiri Petro ameelewa. Ikawaje? 39, labda kabla ya 39, 38, roho i radhi ila mwili dhaifu. Mwili haujawahi kutoka mbinguni. Huo mwili wako hauna mpango wa kwenda mbinguni. Haujawahi kutokea mbinguni huo mwili. Mwili ni wa hapa. Na ndio maana mwili, mtu akifa mwili unarudi wapi? Wanaachana, mwili unaenda wapi? Wapi? Ndiko ulikotoka, ndiko unakorudi. Roho inaenda wapi? Hamtoi majawabu. Roho inaenda wapi? Ndiko ilikotoka. Hawa wawili wameungwa kwa muda, lakini mwisho wa siku mwili atarudi alikotoka na roho atarudi alikotoka. Mwili usiuendekeze, mwili hauna shukurani. Tunapoimarisha maisha yetu ya maombi, maana yake ni kwamba tunatengeneza mazingira ya Mungu kusema na sisi kwa utulivu. Tunapoimarisha maisha yetu ya maombi. Unajua watu wengi wanasema, unajua Mungu asemi sana, lakini nataka kukuambia Mungu anazungumza sana na watu wake kwa namna rahisi, na anatoa maelekezo kwa watu wake katika jambo kubwa na jambo dogo. Mungu yuko pale kutoa maelekezo kwa watu wake ambao wanapata muda wa kutosha kuwa mbele za Mungu. Na shetani anatuzuia tusiwe na muda wa mafungo na maombi, tusiweze kufunga, tusiweze kuomba, ili tusiweze kusikia Mungu akisema na sisi. Mwili. Maandiko anasema akaja tena akawakuta wamefanya nini tena? Wamelala. Maana akaja tena, maana yake akaja mara ya pili. Alikuja mara ya kwanza akawakuta wamelala, akawaamsha, akaondoka. Aliporudi tena akawakuta wamefanya nini tena? Wamelala. Alafu maandiko yanasema safari hii sio tu kulala, kuna tatizo jingine limeongezeka. Macho yao yamekuwa nini? Mazito. Umewahi kumwona mtu mwenye macho mazito ya usingizi? Yesu Kristo akawaacha. Mwili unavyowasumbua, una makelele, macho mazito. Macho mazito anakuja kumuua mwalimu wenu. Yanaweza macho mazito yanatoka wapi? Wanakuja kuua mwalimu wenu, wanakuja wamuue. Eti macho mazito, wamelala, macho mazito kabisa. Lakini akaja mara ya tatu. Imeandikwa akaja mara ya tatu. Akaja mara ya kwanza, akaja tena mara ya pili, akaja tena mara ya tatu. Akawakuta wana hali gani? Akaamua kusemaje? Akaamua kusemaje? Laleni mfanye nini? Walikuwa wanafanya kazi gani? Hiyo kazi inawafanya walale wapumzike, ilikuwa kazi gani? Walitakiwa kuomba, walipelekwa kwenye eneo la kuomba Mungu, na aliyewapeleka anawaonyesha kielelezo cha kumuomba Mungu. Yuko macho anamuomba Mungu. Napenda niwaambieni, kama hatutatengeneza tabia ya kuwa na muda wa kumuomba Mungu kibinafsi, nataka niwaambie wazi, sahau kuwa na maisha mazuri yenye mafanikio. Hicho kitu sahau. Haitakuwa rahisi kama hatutalipa gharama mbele za Mungu kwa maombi, tena ya kufunga.
Hatutaweza kuwa na maisha ya kufurahisha. Hatutaweza. Kwa sababu kwenye maombi ndiko mtu anaweza kumuomba Mungu ayabadilishe maisha yake. Nje ya eneo la maombi ni mahali gani unaweza kufanya kitu hicho? Hakuna. Ni eneo pekee la maombi ndio linakupa nafasi ya kumuomba Mungu abadilishe hali ya maisha yako, abadilishe matokeo unayoyapata kwenye shughuli zako za kila siku. Kwenye maombi ndiko ambako mtu anapata nafasi ya kukataa matokeo wanayowapata watu wengine. Anayakataa matokeo ambayo kila mtu anayapata. Anayatafuta matokeo ambayo sio kila mtu anayoyapata. Lakini itakuwa ni kwa maombi. Kwa maombi. Ndio mahali pekee utasema, Mungu, mimi siridhishwi na maisha haya. Nyinyi mnamsoma vizuri Yabesi. Alitumia maombi kubadili hali yake na historia yake. Nje ya maombi hakuna mlango mwingine unaweza wewe kuutumia kubadilisha kitu chochote. Hamna. Na unajua muda mwingi na Mungu kwenye maombi unaleta utukufu maishani mwako na katika huduma na katika biashara yako. Ndio maana Mungu anakazania sana watu waombe. Na hata anasema, jamani, kabla ya mambo yote mimi nataka maombi yafanyike. Anasema kabla ya yote mnataka kufanya, maombi yafanyike kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3, Mungu anahamasisha kabla ya yote naomba maombi yafanyike, fanyeni maombi. Ndio maana hata mnasikia giza lilivyokuwa kubwa saa hizi, miaka hii ya hivi karibuni michache hii, miaka 6-7, ndio mnasikia kwamba watu kanisani wakiomba, watu ambao wa mtaani wanapiga kelele, wanasema hao wanaoomba wanatupigia kelele, maombi yanapiga kelele, sisi tunataka kulala wanatupigia kelele. Hiyo ni ishara giza limekuwa kubwa, linatengeneza mazingira kuhakikisha watu hawataomba. Na ni kizazi hiki tu ndio tumefika pale. Miaka ya nyuma watu walikuwa na uhuru wao wa kumwomba Mungu. Ukitaka kuwa mtu mkuu, mtu mkuu wa Mungu, inakupasa kuwa muombaji, usidanganyike vinginevyo. Ukitaka kuwa mtu mkuu wa Mungu, inakupasa kuwa muombaji.
na wala sio vinginevyo, kwa sababu watu wakuu wa Mungu wanatokea kwenye muda wao wa maombi na Mungu. Hawatokei sehemu nyingine yoyote. Kabla ya mambo yote ni muhimu kuomba. Mungu anatoa maelekezo hayo. Kwa nini Mungu anatakaga maombi yapate nafasi ya kwanza? Mungu anajua thamani ya maombi. Shetani anafanya kila liwezekanalo ila usiombe. Ndio nasikia siku hizi vurugu vurugu. Oh, watu wanaomba, walokole wanatupigia kelele. Sisi tunataka kulala. Makanisa yako katikati ya nyumba za watu. Wanataka makanisa yawe wapi? Baa ziko wapi? Nauliza, baa ziko wapi? Guest ziko wapi? Kwa hiyo wanataka makanisa yawe wapi? Mashine za kusaga ziko wapi? Kwa nini wanaongelea kanisa tu? Kwa nini hawaongelei gesti? Kwa nini wanasema kanisa liko katikati ya watu? Mbona baa ziko katikati ya watu? Mbona hospitali ziko katikati ya watu? Nitajieni kitu kinachohitajika na watu kiko nje ya watu nini? Mbona shule ziko katikati ya watu? Hamna. Hamna shule katikati ya watu. Ila mpiga kelele katikati ya watu ni nani? Kanisa. Na mnapiga kelele. Shetani anataka kutuonyesha kumuomba Mungu ni kupiga kelele. Anataka kutuzuia tusiombe. Shetani anaogopa maombi ya watu wa Mungu na anafanya kila liwezekanalo kuwanyamazisha. Hapa sisi hatuwezi kunyamaza. Mtu mmoja alikuwa anamwambia mshirika wangu, yani kanisa hapa eneo, makanisa haya yote yamenyamaza, amebaki yule mchungaji Gilbert, yule ndio mkorofi, yule ndio asikilizi. Anataka mimi kuninyamazisha. Tangu lini uliona makanisa yamenyamaza? Labda yamerogwa. Au yakirogwa yanafanyaje? Eti yote hapa yote yamenyamaza, amebaki tu yule mchungaji yule. Mimi hapa nabaki na siku zote nabaki hapa hapa, na tunaomba siku zote hapa kwa jina la Bwana. Nasema tunaomba siku zote kwa jina la Bwana mpaka giza liondoke. Kama giza liondoki, sisi tuko hapa, sisi tunaomba hapa, hatuachi maombi hapa. Oh, vyombo vizimwe saa 4, hatuwashi hata vyombo. Sisi tunakufyatua tu kwenye ulimwengu wa roho hata bila vyombo. Sisi tunapiga tu hirizi hata bila vyombo. Sisi tunaenda kila mahali hata bila vyombo, kwa sababu kwenye maombi tunapata access ya kila kitu na kila mtu. Jamani, haleluya! Hakuna maombi, hakuna chochote kinachotokea. Wewe unajua hiyo. Kama hakuna maombi, hakuna chochote kinachotokea. Kama kuna chochote kinachotokea, lazima kuwe na maombi ndio yanayosababisha chochote kitokee. Na kama nilivyowaambia, mwaka huu mjiandae vizuri.
Mwaka huu kutakuwa na mambo mengi ya maombi. Amen. Uambie kabisa na mwili wako kwamba mwili, mwaka huu ni mwaka wa matatizo. Uambie mwili huo. Yesu Kristo alifanya huduma hapa duniani kwa muda wa miaka 3.5. Mnajua hicho kitu? Lakini kitu cha kushangaza, anatuombea miaka 2000. Huduma miaka mingapi? 3.5. Maombi miaka mingapi? 2000. Sasa miaka 2000 ya maombi ya Yesu kwa ajili yetu. Waebrania 7:25. Waebrania 7:25. Umeona andiko hilo? Waebrania 7:25. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili afanye nini? Ili afanye nini? Miaka mingapi mpaka leo? Yu hai siku zote ili awaombee. Warumi sura ile ya 8 mstari wa 34. Warumi 8:34. Biblia inasema hivi. Warumi 8:34, ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayefanya nini? Ni kwa nini Yesu Kristo aliwaagiza Wakristo ama kanisa liombe siku zote? Hiyo pia ndiyo kazi anayoifanya Yesu kule mbinguni, ya kutuombea, ya kutuombea. Mmenipata sijui? Hatuwezi kuacha maombi. Kama tunataka kuwa watu wakuu wa Mungu, inatupasa kuwa waombaji.
Mwili hata ulalamike kiasi gani, mwili huu hauendi tunakoenda. Kwa hiyo sio sawa sawa kuusikiliza. Mwili huu hauna shukurani. Jamani, haleluya! Mko tayari kuomba? Mko tayari kuomba? Yaani mfungo huu, kuna siku unaamka kidogo kichwa kinauma namna hiyo, unasema utanyamaza ama utaendelea kuuma, ila mimi nimefunga. Tumbo sijui linafanya nini, sema wewe vuruga unavyoweza, ila mimi leo naendelea na mfungo, sitaki kelele zako. Bila hivyo ni vigumu kupata muda wa maombi. Hawawezi kutushinda wachawi. Wachawi hawalali. Wachawi wanakutana kila siku iendayo kwa Mungu kuanzia saa 8 usiku na hawakondi. Na asubuhi yameamka. Kwani nyinyi mnamjui? Kila siku yanaenda kupeleka ripoti usiku wa manane. Siku moja Dodoma nilikuwa natembea hivi nikamwona mchawi kapanda fisi. Mchana tu, wakati Dodoma haijachangamka sana. Alafu eti fisi anafuata lami. Na mchawi kapanda fisi. Nikasema pumbavu wewe na fisi wako huyo. Yaani mnapita saa hizi mapema. Nilimkimbiza. Nilimkimbiza, nilimsemea maneno mabovu mpaka mwanga mwenyewe naona alisikitika. Kama giza lina juhudi kwenye giza lake, kwa nini nuru isiwe na juhudi kwenye nuru yake? Kuna mambo mengi kwenye maisha yetu hayaendi sawa, hayatupi furaha, hayatupi amani. Tumeyaongelea ndiyo, lakini hayajabadilika. Inahitajika nguvu ya Mungu ingilie kati, mambo hayo yabadilishwe. Jamani, amina. Jamani, amina. Inahitajika nini jamani? Nguvu ya Mungu. Tena sio nguvu kidogo, nyingi. Kwa sababu giza liko kwa namna ya kutisha. Nataka tufanye maombi ambayo tutashughulika moja kwa moja na baadhi ya mambo. Jamani, amina. Iko milango mingi ya baraka kwenye maisha ya watu, lakini shetani ili kuwanyang'anya watu furaha anasimamia hiyo milango ifungwe. Kwa hiyo milango ya baraka ambazo watu walikuwa wanazipata kutoka kwenye milango hiyo, milango hiyo shetani ameifunga. Ndio maana maandiko yanasema katika kitabu cha Ufunuo, Yesu Kristo anasema, Nitafungua mlango mbele yako, wala hakuna atakaye ufunga. Maana yake ni kwamba milango huwa inawekwa wazi na Mungu, lakini wako ambao hupenda kuifunga kama haitasimamiwa na Yesu Kristo. Tuko pamoja? Sema kwa damu ya Yesu. Tena. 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 Sema kila mlango wa baraka uliofunguliwa kwa ajili yangu na shetani ama pepo ama wachawi wakaufunga nisipate baraka tena, leo kwa jina la Yesu, milango inayonihusu ninaamuru leo ifunguliwe. Nasema milango inayonihusu iliyofungwa na adui, ninaamuru leo ifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Milango ifunguliwe. Milango kwa ajili yangu ifunguliwe. Sema funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu. Kila mlango uliofungwa leo ufunguliwe. Nasema leo ufunguliwe. Mlango wa ajira leo ufunguliwe. Mlango wa biashara leo ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Nasema mlango ufunguliwe huo. Mlango wa hatima ufunguliwe. Mlango wa kibali ufunguliwe. Mlango wa mtaji ufunguliwe. Mlango wa ufugaji ufunguliwe. Mlango wa kilimo ufunguliwe. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mlango uliofungwa leo nafungua. Nasema ufunguliwe, nasema ufunguliwe, nasema ufunguliwe, nasema ufunguliwe. Simama kwa miguu yako. Hiyo nilikuwa nakuamsha. Kumekuwa na upinzani mwingi hasa kwenye mambo ya msingi ya kimaisha. Kumekuwa na upinzani mwingi sana. Kwa damu ya Yesu Kristo. Sema kwa damu ya Yesu Kristo. Naelekeza maombi yangu kwenye maeneo yaliyokuwa na upinzani. Upinzani mwingi unaosimamiwa na giza kinyume changu. Leo kwa jina la Yesu ninawapiga wanaosimamia upinzani huo. Hao wanaosimamia huo upinzani leo wapigwe kwa jina la Yesu. Leo wapigwe kwa jina la Yesu. Hao wanaosimamia huo upinzani, hao wanaosimamia huo upinzani, ninaamuru leo wapigwe kwa jina la Yesu. Wapigwe na kila aina ya Upinzani maishani mwangu iondolewe. Sema tena. Tena. Sema upinzani wa kiroho. Nasema uondolewe. Nasema uondolewe kwa damu ya Yesu. Nasema uondolewe kwa damu ya Yesu. Upinzani wa kiroho, upinzani wa mambo ya kiroho, leo nasema uondolewe. Uondolewe maishani mwangu. Uondolewe leo. Uondolewe leo. Uondolewe leo kwa damu ya Yesu. Upinzani wa kiuchumi, tena rudia, leo uondolewe. Leo uondolewe kwa damu ya Yesu. Leo uondolewe. Upinzani wa kiuchumi, leo naongea na wewe, uyaache maisha yangu, uiache familia yangu. Nasema acha, we acha, we acha, we acha, we acha maisha, we acha hatima, we acha familia, we acha biashara, we acha ndoa, we acha amani, we acha maendeleo. Nasema we acha kwa damu ya Yesu, acha kwa damu ya Yesu, acha. We upinzani, acha, we acha. Upinzani kwenye eneo la ndoa. Tena ndoa haina pesa, ndoa haina furaha, ndoa ina masimango, ndoa ina mlevi, ndoa ina mwasherati, ndoa ina mzinzi, ndoa ina mchawi. Leo hao wote wanang'oka. Nasema leo hao wote wanang'oka. Leo upinzani unang'oka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo inang'oka, leo unang'oka, leo anang'oka, leo anang'oka. Huyo kahaba anayevamia ndoa, huyo mchawi anayechezea ndoa, huyo mchawi anayechezea ndoa, hiyo tabia mbaya inayochezea ndoa, hiyo zinaa, huo ulevi, hayo masimango, hayo manyanyaso, leo yanang'oka. Nione mnang'oa, nione hayo mnayang'oa. Maana shetani anapitia mule kuleta huzuni kwenye ndoa. Kuna magonjwa kwenye ndoa, nione hayo yote mnang'oa. Kuna utasa kwenye ndoa, nione hayo yote mnang'oa. Nione wanajeshi wa Bwana mnang'oa. Bado sijaona, bado sijaona kwa jina la Yesu. Yako maradhi kwenye ndoa, yako maroho ya ulevi kwenye ndoa, yako masimango kwenye ndoa, uko ukatili kwenye ndoa, yako maneno ya kikatili na matendo ya kikatili kwenye ndoa, kuna makashfa kwenye ndoa. Kataa mashambulizi hayo ya shetani, yakatae, yakatae. Nasema yakatae, nasema yakatae, nasema yakatae, nasema yakatae. Mambo ya kichawi kwenye ndoa, mambo ya utasa kwenye ndoa, mambo ya magonjwa kwenye ndoa, mambo ya magomvi kwenye ndoa, makahaba kuvamia ndoa, maroho ya ulevi kuvamia.
Ya ndoa, kutokujali familia, maroho hayo machafu yote ng'oa, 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 yang'oe, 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 yang'oe. Yanaleta huzuni, yanaleta usumbufu, yanaleta mahangaiko. Yang'oe kwa damu ya Yesu, yang'oe, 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 yang'oe. Hiyo ndoa tunataka iwe na baraka, iwe na fedha, iwe na amani, iwe na tabia njema, iwe na utulivu, iwe na upendo, iwe na umoja, iwe na mshikamano, iwe na maendeleo. Kataa yote yasiyo sawa. Ndoa nzuri haina pesa, ndoa nzuri haina amani, ndoa nzuri haina watoto, ndoa mbaya imejaa watoto, watoto wengi, pesa hakuna. Hayo yote tunayakataa. Morako sakara baba, morikora baba, ng'oa hayo maupinzani, ndio tuko pale. Ndoa ina magonjwa. Moraka sakari baba. Ndoa imeingiliwa na matabia ya ulevi. Ndoa imeingiliwa na matabia ya kurudi nyumbani usiku wa manane. Ndoa imekosa upendo. Pambana na hayo yote, pambana na hayo yote, pambana na hayo yote. Waachie yani maisha yako naongelea hapo. Hayo ndio maupinzani hayo. Hayo ndio maupinzani hayo. Yanazuia msiendelee mbele. Ndoa ipo lakini wanandoa hawana kazi. Mwanamke hana kazi na mwanaume hana kazi. Hiyo ndoa inahitaji uponyaji. Nasema huo upinzani wa kukosa kazi, huo upinzani leo uyeyuke. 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 Leo uyeyuke kwa damu ya Yesu. Leo uyeyuke. Hizo tabia mbaya zilizojitokeza kwenye ndoa leo ziondoke, leo ziondoke. Huo ukatili unaojitokeza kwenye ndoa leo uondoke, leo uondoke. Huko kutokujali kunakojitokeza kwenye ndoa leo kuondoke, leo kuondoke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo tunaondoa kila aina, kila aina, kila aina, kila aina, kila aina ya upinzani, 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 upinzani wa magonjwa, upinzani wa uchumi, upinzani wa maendeleo, upinzani wa maelewano, upinzani wa amani, upinzani wa upendo. Leo, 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 kila aina, kila aina ya upinzani, kila aina ya upinzani, kila aina ya upinzani, upinzani wa kukosa pesa, leo tunaondoa kwenye ndoa. Ndoa, ndoa, tunataka ziponywe, tunataka ziponywe, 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 ziponywe. Wale wanaovamia kichawi, wale wanawake wanaovamia kichawi, wang'olewe, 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 wang'olewe kwa damu ya Yesu, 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 wang'olewe kwa damu ya Yesu. Tunanyang'anya kibali chao, tunanyang'anya ujasiri wao, tunanyang'anya amani yao. Hawawezi kuvamia ndoa wakawa salama. Ndoa iheshimiwe na watu wote kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Leo kila upinzani unaokuja njia yangu leo, kila hali ya upinzani, kila hali ya mateso, kila hali ya huzuni, kila hali ya maumivu yanayotokea kwenye ndoa leo Leo yanaondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunang'oa kila upinzani kwenye eneo la maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Sema kwa damu ya Yesu mara 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kuna hali zimekuwa zikijitokeza kwenye maisha yetu kila tunapotaka kwenda mbele, kuna hali inajitokeza inaturudisha nyuma. Kuna jambo linajitokeza linaturudisha nyuma. Naongelea hali ya kurudishwa nyuma. Iko kiroho, iko kimaisha, iko kimahusiano, iko kibiashara. Hali ya kurudishwa nyuma. Hali hii limekuwa ni tatizo kubwa kwenye maisha ya Wakristo. Juzi kwa namwombea baba mmoja, amepata matatizo mengi. Nilipomwekea mkono pepo akasema, mchungaji, sisi hatutaki ugomvi na wewe, na tulikuwa hatujui kama anakuja huku, ila tumemhangaisha vya kutosha sana, tumempeleka kwenye makanisa mengi sana, hatukujua kama anaweza kujua kanisa hili. Lakini sisi tulitumwa, hatukuwa na kazi nyingine yoyote ya maana zaidi ya kuhakikisha anarudi nyuma kimaisha. Na yeye kesi iliyomleta kwenye maombi, kila anachofanya hakiendi. Amekuwa na gari mpaka akauza gari, akanunua pikipiki, akauza pikipiki, akarudi kwa miguu. Roho ya kuwarudisha watu nyuma ni roho chafu.
Ina watu sio tu kwamba atarudi tu nyuma kimaisha, lakini atarudi na moyo wake utajeruhiwa, kwa sababu atarudi kwenye shida ambazo tayari alishazivuka. Kuna nguvu za shetani zinawarudisha watu wapi? Nyuma. Nataka tupambane nazo leo hapa. Kila nguvu ya giza ambayo inapambana kukurudisha nyuma, tunataka leo uachane nayo. Ndio. Kwa sababu bila kukuachanisha nayo ni vigumu sana kwenda mbele. Ni vigumu. Ni vigumu. Roho ya giza ama za giza zinazokurudisha wewe nyuma na kukuletea maumivu moyoni mwako, leo zinatakiwa ziachane na wewe. Yeah. Zile sio roho nzuri. Saizi wengi wetu hapa bila hiyo roho chafu tusingekuwa hivi leo tulivyo. Tungekuwa vizuri kuliko hivi. Lakini roho hii ya kurudisha watu nyuma inavyofanya, kinaendelea hiki kitu, anabomoa hiki. Wakati vilitakiwa vyote viwili viendelee, lakini hiki kinaendelea, hiki anabomoa. Hiki unaanza kutengeneza kinatia nafuu, kile kilichokuwa vizuri kinabomoka. Leo kwa damu ya Yesu ninatangaza roho ya kukurudisha nyuma iachane na wewe. Nasema leo kwa jina la Yesu ninatangaza roho mbaya zinazokurudisha nyuma kila wakati ziachane na wewe. Nasema ziachane na wewe. Nasema waachane na wewe. Nasema waachane na wewe kwa moto wa Roho Mtakatifu. Hebu sema roho chafu zinazofanya kazi kinyume changu ili kunirudisha nyuma kiroho, kimaisha, leo kwa damu ya Yesu waache maisha yangu, watoke maishani mwangu, wang'oke, wang'oke, wang'oke. Wanasema we roho we unayenirudisha nyuma kila wakati, leo kwa damu ya Yesu naongea na wewe, acha maisha yangu, acha, acha maisha, acha, acha afya, acha, acha pesa yangu, acha, acha watoto wangu, acha, acha afya yangu. Sema we acha, we acha, we acha, we acha, we acha, we acha, we niache, we niachie, we niachie, achie. Pepo mmoja juzi wakati tunapambana naye anasema, mchungaji, hayo maombi mnaendelea kanisani kwenu sio maombi mazuri, na kwa sababu hiyo tumejipanga kuhakikisha waumini wako kanisani hawahudhurii kwa uaminifu, kwa sababu wakihudhuria kwa uaminifu na namna Mungu alivyokutia mafuta kuwaongoza maombi haya, wakimaliza maombi haya hawatakuwa tena wa kuchezewa, hawatakuwa tena wa kawaida. Ndio maana tunaleta vurugu nyingi, hatutaki waje. Tulikuwa na baadhi ya waumini walisikia maneno hayo. Nataka nikuhakikishie haya maombi mimi nakupeleka haya sio maombi ya kipolepole, naenda pepo walipo.
Naenda shetani aliko, yaani napiga pale pale mpaka tutakapomaliza. Cheni zao zote zimekatika kwa damu ya Yesu. Nasema cheni zao zote zimekatika kwa damu ya Yesu. Hata wale waliokunuia vibaya, manuio yao hayawezi kutimia kwenye maisha yako. Nasema hayatatimia kwenye maisha yako. Sema kwa damu ya Yesu. Nasema sema kwa damu ya Yesu. Hiyo roho mbaya inayonivuta nyuma, kuanzia leo, leo inaangushwa. Sema angushwa, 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 angushwa kwa damu ya Yesu, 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 angushwa kwa damu ya Yesu. Huwezi kulivuta kanisa letu nyuma, huwezi kuvuta biashara yangu nyuma, huwezi kuvuta mipango yangu nyuma, huwezi kuivuta ndoa yangu nyuma, huwezi kuvuta watoto wangu nyuma. Waachilie, achia maisha yao, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Pambana nao wanaokuvuta nyuma, tuko pale. Wanaokuvuta nyuma, wanaowavuta watoto wako nyuma, wanawanyima watoto wako kupata cha kufanya, wanawanyima watoto wako utulivu wa maisha. Pambana nao, pambana nao, nasema pambana nao. Pambana, waachie, nasema waachie kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Wamekuganda mno, wanakufuata kila mahali. Nasema waachane na wewe, wanakuchelewesha. Ungekuwa mbali, ungefanya makubwa. Waachie, waachie. Unakataa kurudishwa nyuma mwaka huu katika kila jambo unalolifanya. Hautarudi nyuma kwa jina la Yesu. Hawatakurudisha nyuma,